Kwa nini music band zote iko pale? Kwa sababu Nebukadnezar anafahamu vizuri sana. It was to add the ingredients. Music was an element that will bring or will bring a certain force to drive emotion of the attendees, drive them emotionally and psychologically, that they may produce something positively. Their response towards music. Kila aina ya muziki ilikuwa pale ikapigwa, kwa sababu muziki una move emotions, una click the psyche. Sasa kama sisi siku hizi watu wana machi mpaka matangazo. Tena ukishapiga tu unaona ananing'inia kama amechinjwa sehemu ya kinini, imebaki kiwiliwili, yani kama shingo karibu ikatike. Ana machi. Tena saa hiyo, yani ili uone muziki unavyomfanya mtu mpaka anakuwa mjinga, ana machi kama twiga. Maana ni twiga mnyama pekee ambaye anaenda mkono wa kushoto na mguu wa kushoto. Unaona ana machi hivi sasa. Yaani unajiuliza ni nini? The power of music. Mwanadamu hajawahi umbwa atembee hivi. Hakuna, huyo ni twiga pekee ndio anaweza kumove namna ile. Lakini wana muziki unavyowafanya vijana wa Kiadventista, even when they speak about marching in a creek, in a trigger, the normal, the nature. Halafu watu wanaiga. Yaani huyo ndio anaonekana advanced in marching. Na unamshangaa namna gani? Na ndio maana yani ngoja niwaambie ndugu zangu, hizi style tunazo match hizi, na anageuka kama anapigwa X na anafanya hiki na kile, sio bure. That's the power of evil music. Wewe match kwa style zako zote uonekane ni bingwa, but you must be sure kila kitu hapa kiko dethroned, because such kind of music dethrones the reason. Halafu watu wanapopatikana wanatetea huo uchafu wa muziki huu. Sasa hivi vijana wa Kiadventista wanajulikana kama mahiri wa kumatch, wakati ni dancing. Ile ni dancing tu. Ndio maana kijana anasema ujue ni harusi gani unaenda kuwa, unakuwa maid. Ni harusi ya nani? Unajua usiwe kama hauna ubongo, wewe ni kopo. Huyu anaenda kuoa, huyu anaenda kuolewa. Eti mmesoma naye ni TUCASA, kwa hiyo nataka na uje umachi. Muulize vizuri ujue hiyo sherehe itafanyikaje. Usiwe mjinga. Na wanajua nyimbo zao za kufanya, na wanajua namna ya kufanya. Na unakuta wote waliokuwa kanisani kama watu fulani watakatifu, kutana nao kule nje ya kanisa. Aibu. Aibu tupu kabisa. Ninayasema haya wazi kwamba kama ninyi hamwezi kusimama, God will raise up another young man. I'm telling you the truth. Hatuwezi kufanya ujinga namna hii. Wewe unasimama hapa ni TUCASA, wewe unasimama ndani ya kanisa, unaongoza ibada, Sabbath school worship na divine service, unasimama kwenye mahubiri, unafanya hiki na kile, unazungumza kuzungumza Biblia kwenye class, Bible study classes, kwenye Sabbath school class units, halafu unafanya ujinga huu na halafu unafanya hivyo. I'm very sure of this. God is going to raise up another group of young men. Sio hawa. Sio hawa ambao unasikia kila siku, vaa vizuri, usijipake manini hayo, usiweke na hiki. If we continue doing that, Mungu atainua watu wake, kwa sababu it is written, Mungu ataifunga kazi yake zaidi kuliko alivyoizindua wakati wa Pentecost. That one we are sure. God is going to raise up a young, young people there to be one of that movement.
Hatuwezi kuwa bendera fata upepo. Tuna mafundisho yote haya na tunafahamu ukweli huu, bado tunavaa vibaya, bado tunakula vibaya, bado tunakunywa vibaya, bado tunacheza na dhambi. No. Put your faith in fire. Put your faith in fire. Wale watu wanaweza kucarry hiyo message leo ni wale ambao they only fear God and not men. When I talk about men, I mean men. From all over, from all rank. Fear men not. Ukiogopa watu dhidi ya kanuni ya Mungu, it's failure. Kwa hiyo wakati wanaweka ule muziki, those people, Hebrew young men, sasa wana miaka 30 na kitu, you cannot move them with Babylonian music. You can't move them. Ndio maana tunakoraidi hapo, unasikia huu muziki huu ni wastani, huu ni wastani. Huu nani anapima hiyo wastani? Pako unataka mtu akuchoree, hii hapana, hii hapana. No, Mungu ana bring principle. Uliza maandiko. Kama umechanganyikiwa, si uliza. Neno la Mungu linalozungumzia juu ya music. Tafuta usome uone muziki mtakatifu ni upi. Umejua kusoma na kuandika na unaweza ukawa access na vitu hivyo, lakini umeamua kufanya wanadamu ndio wakubagulie ili upate sababu ya kusema anayesema ni huyu. Hiyo ni type of Ahab leadership. Kaona kule juu ya mlima moto umeshuka, umekula nyama, umekula kuni, umekula mawe, umekula maji, kila kitu majivu. Halafu wale manabii wakashikwa wakaua mto Kishon. Baada ya kupeleka habari kwa mke wake yule na kumwambia Mungu wa Israeli hatimaye amekutukumbuka na mvua inanyesha na ameingia kati ya manabii wameuawa wa uongo, jina la Mungu litukuzwe. Halafu yeye alipoulizwa anasema Elia amewaua manabii. Ili tu umchonganishe Elia. Na ole wako uende useme mchungaji Semba alisema. Mimi sijasema. God is speaking to us. Mimi niliandika Daniel mimi. Wanasema mimi nilisema ni ya kwangu haya nayo na tunayosoma hapa. Shauri yako.